Naibu wa Rais William Ruto amesema mojawapo ya majukumu ya kwanza atakayotekeleza ikiwa atachaguliwa kuwa rais ni kutoa agizo la kuipatia majukumu zaidi afisi ya naibu rais. Ruto anasema baada ya kuhudumu kama naibu rais kwa mwongo mmoja, anaamini afisi hiyo inaweza kutoa huduma bora kwa Wakenya ikiwa itapewa majukumu mahususi.
Jukumu la naibu wa rais chini ya katiba ya sasa limejikita katika kumsaidia rais katika utekelezaji wa majukumu yake. Katiba pia inasema naibu rais atahudumu kama kaimu rais wakati rais atakuwa hayupo au atashindwa kutekeleza majukumu yake na ikiwa atatakiwa kufanya hivyo na rais. Hata hivyo, kwa mujibu wa naibu wa rais William Ruto, afisi ya naibu rais chini ya serikali ya KenyaKwanza itaimarishwa na kupewa majukumu mahususi.
The Deputy President under the KenyaKwanza arrangement will chair cabinet committees. The Deputy President will oversee the implementation of cabinet decisions.
Ruto pia anakadiria majukumu zaidi yatakayoipa afisi hiyo mamlaka zaidi.
Our Deputy President will coordinate the learning and supervising, no, the planning, sorry, and the supervision of the implementation of development projects funded by development partners and programs under that arrangement.
Wakati huo huo, Ruto amemteua Profesa David Ndii kuongoza kundi litakaloongoza ajenda yake ya ufufuzi wa uchumi.
KenyaKwanza intends to sign an economic charter with every county of the Republic of Kenya on their priorities so that when we take over government day one, we will hit the ground running.
Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha mkakati wa kiuchumi wa serikali za kaunti katika muda wa siku 45 zijazo. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini Wikendi.
Na kusimikwa kwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8 kumeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Haya hapa ni baadhi ya maoni ya Wakenya.
Tuna furaha kwa our fifth incoming president William Samoei Ruto kwa kumchagua mmoja wetu kutoka Nyeri County kama deputy wake Bwana Rigathi Gachagua. Tunamuita Jabaya Wera, yani shujaa wa kazi.
Kile ambacho tungeahidi the fifth president, His Excellency Samoei Ruto, kura zetu zote za Kieni ama za Nyeri ama za Mount Kenya region tutaziweka katika kikapu moja.
Rigathi Gachagua ni rafiki yetu na ni rafiki wa karibu wa Baringo, na tunashukuru yeye kwa kuchaguliwa kuwa running mate ya William Samoei Ruto.
Akiwa na naibu wake Rigathi Gachagua, na Kenya itaenda mbele pamoja. Sisi kama wakaaji wa Baringo tunaaminia bottom up.
Kumpongeza naibu wa rais kwa kumteua Bwana Gachagua kuwa running mate wake.
Na tuombe tukue pamoja, tumsaidie William Ruto kumwombea kura. Tunajua ilikuwa ni changamoto, lakini pia ni demokrasi.
Tuko na furaha sana kwa sababu siku ya leo UDA KenyaKwanza Coalition wame unveil deputy presidential candidate ambaye ni mheshimiwa.
Na tunashukuru viongozi wetu ambao wamekaa chini, wametatua ile matatizo kidogo walikuwa nacho jana, sababu tulikuwa tunatarajia jana watupatie mtu, lakini kumbe mambo haikuwa imeiva vizuri. Siku ya leo tumeshukuru sababu imeiva.
Tunasema ni pongezi kwa Deputy President, maana amekumbuka mtu wetu ambaye ni Gachagua mwenyewe, maana tulikuwa tumengojea mara nyingi sana. Kwa hivyo tunasema kwamba tunamuunga mkono hali na mali.
Kama tungepata Musalia Mudavadi, huyu ndio tulikuwa tunatarajia, lakini kwa hivi sasa vile imeenda, ai, mwananchi wa chini hatujaridhika.
Kwa maoni yangu naona Rigathi is too junior for that position. Angechagua mtu mwingine kama Musalia ama another nini figure.
Tunataka challenge zenye iko maisha imekuwa ngumu, so tutamshika mkono au rais wetu.
Kiongozwa na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, atukumbuke pia sisi watu wa Mount Kenya East, asitufanyie yale mambo ambayo tumefanyiwa na coalition ya KenyaKwanza. Atukumbuke nasi tutamuunga mkono mia kwa mia.
Sisi tunajihurumia sana, tuko na sijui yenye tunaweza sema, lakini tunashindwa. Hii Kenya itakuwa ya pande mbili peke yake, Kalenjin, Wakikuyu pale juu. Hii Mount Kenya ingine kweli iwezi zaa kitu ndume inaweza kushindiwa.